It's another beautiful day, but actually it's night right now, lakini tuko maeneo fulani hivi amazing kwenda kufanya exclusive interview na IZZO BUSINESS, Izzo Biashara. Tuenda kupiga naye story moja mbili tatu kuweza kujua kuhusu kazi yake mpya na hasa zaidi kuhusu mishimishi zake hapa town. Usikae mbali, this is Rick Media and it's your girl Gracious. Usisahau ku like, comment and to subscribe our YouTube channel. Let's move it. So niko na IZZO BUSINESS, Izzo Biashara, my brother here right now.
Yeah.
What's up?
Mimi niko sawa kabisa.
Kwanza hongera sana kwa kazi yako mpya ambayo umetoa NISHADATA ngoma na J Melody, right? Hongera sana.
Nashukuru sana.
Vipi, kwa nini ulimchagua J Melody kufanya naye collaboration katika hii kazi?
Kwa sababu ya uwezo wake, au sio? Kwanza uwezo wake ni msanii ambaye namkubali mimi pia binafsi, au vipi? So lengo lilikuwa ni kufanya kitu fulani tofauti kidogo, au sio bwana? Lengo lilikuwa kufanya kitu fulani tofauti kidogo, na ile ni ladha mpya. Ni msanii ambaye anakuja kwa spidi ya ajali ya ajabu sana. Kwa hiyo nikaona nishirikiane naye kupata tu test mpya na yeye kunipeleka kwenye level zake, unajua, kwa sababu J Melody ni msanii ambaye anapendwa sana Uswahilini. Kwa hiyo nikaona si mbaya akinivukisha lile boda sana. Yeah, so that's why nikafanya na J Melody.
Kwa nini uliita ngoma yako NISHADATA? Why?
Niliita NISHADATA kwa sababu ukiangalia hata video yake ni kwamba mimi naonekana naingia gym, then nakutana na mrembo anafanya mazoezi. Yule mrembo anafanya mazoezi, natokea kumpenda, namfuata, naanza kumtongoza, namueleza sifa zake. Yeah, mwisho wa siku nakuwa naye pamoja. Kwa hiyo yeye ina maana kwa kufupisha amenidatisha, au sio? Ndo maana nimeamua kuwa naye. So that's the point.
Okay, tumesikia una NISHADATA tour ambayo itafanyika sehemu mbalimbali.
Yeah.
Unaambia nini Tanzania kuhusu tour, ni wajipange vipi na wa expect nini kuhusu tour yako?
NISHADATA tu anafanya katika medias tofauti tofauti, na nashukuru leo nimepata nafasi ya Rick Medias. Na waheshimu, ni watu ambao nawafuatilia sana, au sio bana? Big up sana. Na hii ni nafasi kubwa kwangu. Kwa hiyo mimi kikubwa ni kujaribu kuwafikishia Watanzania kile ambacho nimefanya, au sio? Kazi imeshafanyika, audio iko tayari, video iko tayari, video imetoka, iko kwenye kila TV station, audio iko kwenye kila radio station. So wito wangu kwa watu ni kujaribu kuangalia na kusupport, au sio? Na naamini kwa sababu ni muziki mzuri, watu watausupport, au vipi bwana? So tour imeshaanza ya media tofauti tofauti, na nashukuru Mungu kwa media zote kwa support yao. Basi tunaendelea kuwafikishia Watanzania kile tulichokipata.
Okay. It has been so long, unaona, hujatoa nyimbo na hatusikii tena kundi la The Amazing.
Yeah. Yeah.
What's up? Like, to expect nini labda, au limeshavunjika au what's going on right now hizo?
Kwa sababu unajua ukiongelea kundi, mimi nimeanza muziki muda mrefu kidogo tangia 2009 na nilianza bila kundi, au sio? 2017 ndo tukaanzisha group ya mimi na Abela, sio? Yeah. Na kuna project nyingi ambazo tumefanya hazijatoka na haziwezi kutoka kwa sababu project hazina videos, na unafahamu ushindani ulivyo, na hazijatoka pia kwa sababu saizi ni mpango wangu mimi wa kufanya kazi, kwa sababu katika group haimbani mtu kufanya kazi zake tofauti, sawa? Na yeye Abela hayupo, yuko nje ya nchi, sawa? Mimi niko hapa TZ, na mimi nilianza kufanya mimi mwenyewe kabla kupata idea ya group. So kwa saizi ni wakati wangu wa mimi kufanya, na project za group zikitoka watu watapata taarifa tu, kwa sababu kama project zipo wasema hazina videos na nini, na uwezo ukatoa audio katika kipindi hiki saizi. Umeshaelewa? Lazima katika ushindani uwe na audio iko tayari pamoja na video. So hivyo ndio inavyoenda. Yeah, mambo yakiwa tayari basi watu watafahamishwa tu chochote kinachoendelea.
Unatarajia labda kufungua record label yoyote ile uweze kuhold wasanii mbalimbali hapa Tanzania ili uweze kuwasaidia waweze kufika hapo ulipofika?
Kwa mimi saizi ni mapema sana kusema hilo, kwa sababu kusaidia wasanii ama kuwa na label sio kitu rahisi. Ni vitu ambavyo lazima ujipange, yani financially lazima uwe uko sawa.